Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Fix, karibu kwenye habari zetu za Mwanga Mashinani, ukiletewa nami Fatma Yusuf. Leo ikiwa siku maalum ya kitaifa ya hedhi duniani, shirika la Stretchers limeshirikiana na mashirika mbalimbali eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, kutoa mafunzo kwa mtoto wa kike jinsi ya kupambana na kudumisha usafi wakati wa siku zake za hedhi. Mwanahabari wetu Jane Dama na taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari, Rebecca Achieng, mwakilishi wa shirika la Stretchers, amesema kwamba sio jamii nzima yenye ufahamu na masuala ya hedhi. Aidha, amehoji kuwa kujumuisha wanaume katika sakata hiyo ni kuwahamasisha ili waweze kuwasaidia ndugu zao wa kike na mabinti zao katika siku zao za kupata hedhi.
Kwa majina naitwa Rebecca Achieng kutoka shirika la Stretchers Youth Organization, na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya Menstrual Hygiene Day, na kama unavyoona sisi tunaifanya kama Menstrual Health Festival kusherekea ama kufanya awareness kuhusiana na masuala ya menstrual health, kwa sababu tunajua sio community nzima ambayo iko na ufahamu kuhusiana na masuala haya ya hedhi, hasa tukisema pia tumeweka male involvement waweze kuwa pamoja nasi ili kuhamasisha, ili waweze kusupport girl child, manake pia wako na madada, kuna mashangazi, kuna makazin. So the reason why to include also male katika hii festival yetu ya menstrual hygiene ni kwa sababu tunataka support kwa ujumla. Juu tuko na wababa ambao pia wanaishi na watoto wa kike, tungeomba pia waweze kuwa support wanapokaa na wao.
Franklin Makanga, mwakilishi wa Chaani, asema kuwa hedhi ni jambo la kiafya kwa wanawake, hivyo basi hamasisho ni muhimu katika jamii. Hata hivyo, amewashukuru washikadau wa mashirika yaliyowaunga mkono kufanikisha jambo hilo, akiongezea kuwa tayari kumepangwa siku za kuhamasisha watoto wa kike hususan mashuleni kuhusiana na hedhi na jinsi ya kudumisha usafi.
Na leo hii tuko hapa katika social hall ya Chaani kuadhimisha siku ya menstruation ambayo ni siku ya kidunia nzima, haswa ku raise awareness concerning periods and the issues that surround menstrual hygiene. Kwa hivyo tuko hapa na viongozi na sisi tukiungana na wamama wote duniani we celebrate this day ya kwamba period ni part of the rights ambayo wanawake wanapitia na ni hali ya kiafya ambayo we need to create awareness ili watu waweze kuona kwamba msichana kuona hedhi ama mama kuona hedhi si ugonjwa, bali it is part of the physiological processes. So tunashukuru sana kwamba tuko nayo leo.
Omar Ngome, msimamizi mdogo wa shirika la Swahili Pot lililoko mjini Mombasa, apigia upato swala zima la uhamasisho kwa mtoto wa kike, akiwataka wazazi wa kiume kuwa karibu na watoto wao wa kike na kuwasaidia na vifaa vinavyohitajika wakati wa hedhi. Fauka ya hayo, amepigia debe mradi wa case management unaosaidia vijana ndani ya mji wa Mombasa bila ubaguzi.
Mimi nasimama kama Assistant Project Associate nikisimamia mradi wa mentorship ambao ni case management. Na sisi kuja hapa leo ni kwamba kwanza tumsherekee mtoto wa kike na tuwahamasishe watu na jamii nyingine kwamba mtoto wa kike ni wetu sote, na pia kwa malezi. Malezi si shule peke yake, malezi si mambo ya chakula peke yake. Malezi mpaka ile wakati kwamba mtoto ako na hedhi, anahitaji sodo, wewe kama baba nyumbani anaweza kukuzungumzisha bila uoga. Wewe kama mjomba anaweza kuzungumzisha bila uoga. Ndio maana hapa tumekuja tuwahamasishe tu vijana, wazazi na wazee. Ndiposa mwenzangu amezungumzia kuwaleta wanaume hapa, kwa sababu wakati mwingi wanaume wanajitenga na hili swala. Wakati tukizungumzia malezi, baba na mjomba na makazins lazima pia wawasupport watoto wa kike. Tuko na mradi unaitwa case management, na huu mradi tuna target vijana ambao wako na miaka 18 mpaka 35. Hawa vijana tunawachukua, tunawapitisha through self discovery curriculum ili wajitambue, waelewe mahali gani wanatoka, mahali gani wanaelekea, na kisha baadaye wakishajua watengeneze barabara ya maisha yao wanayotaka kuishi. Akishatengeneza ile, sisi kama shirika tuko na vijana karibia 150 kutoka kote Mombasa, ambao hawa vijana wanawasaidia vijana wenzao kutengeneza maisha yao bora.
Aidha, Peggy Lamadi Masika, Mwakilishi wa shirika la kutetea haki za watoto, Kenya Alliance for Advancement of Children, asema kuwa nchi iko katika harakati ya kuangazia mambo yote yanayohusisha haki za binadamu. Ameomba Kenya nzima kuangazia swala la hedhi kama masuala mengine huru na kuweka kiwango cha juu upande wa kugawa sodo na vifaa vingine vinavyosaidia wakati wa hedhi.
Kwa wakati huu kama nchi tuko katika process ya kutengeneza kitu inaitwa Universal Periodic Review ambayo inaangazia mambo yote ambayo Kenya inafanya kuhusu haki za kibinadamu za watu wote katika hii nchi yetu ya Kenya. Tunaomba dunia nzima, Kenya na dunia nzima iangazie hii mambo ya menstruation na to demystify, isiwe ni kama ni jambo ya siri sana, ionekane ni kama dunia nzima na nchi nzima iweze ikaifanya iwe jambo la kawaida, to zero rate sanitary towels.
Afya ya hedhi ni haki ya msingi kwa kila mwanamke na msichana. Hivyo basi kila mmoja anafaa kuwa na ufahamu na rasilimali ambazo zinahitajika kudumisha usafi wakati wa hedhi. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Chaani, eneo bunge la Changamwe, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
Mashirika yakiendelea kuweka tabasamu kwa mtoto wa kike katika kaunti ya Mombasa, ni jukumu la kila mzazi kutunza mwanawe ili kujenga jamii bora na si bora jamii. Sina budi kukunja jamvi langu la Mwanga Mashinani kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV, YouTube Fix_TV, na kwa habari zaidi tupigie katika nambari 0719661991. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.